Hi my loves. So guys, tuendelee na kuongelelea story ya Tash, Kanyari, Sky na Dani. Mimi nayo sitanyamaza mpaka nione vile kutaenda. So guys, nataka msome hii comment. So mimi actually I'm just following what Kanyari said. Si eti hii comment huyu msee anajaribu kusema ati mi na side na Tash. I'm not siding with Tash, neither Kanyari. And I think these kids, they are not safe with Tash and they are not safe with Kanyari. And that's why unaona hawa watoto wakikimbia, wakipelekwa kwa Kanyari wanakimbia. Remember, Kanyari ndio biological father. Mimi wakati ambao Kanyari anafanya video huko kanisani akisema vile watoto wanamfanyia na vile Betty Bayo alimfanyia na vile Tash anamfanyia, ndio naenda na reactia. I do my video because I started it. I was even in the funeral. Nilikuwa kwa burial ya Betty Bayo. So me I'm speaking my mind. Si eti natetea mtu. And guys, listen. There is no way utaniambia, ebu like for example nikuulize, wewe uzalishwe na mwanaume mwenye una watch hii video, wewe uzalishwe na mwanaume, watoto wako wasichana wawili, unaweza alafu mwachane na huyo mwanaume, unaweza taka wasichana wako wakae na huyo mwanaume alafu we unaenda huko peke yako, unaendanga kukaa peke yako ati because they are biological father? Ni mara ngapi nyinyi wenye mna watch hii video, ni mara ngapi hata karibu baba yenu alale na nyinyi? Hizi kesi zinakuanga, tusiambianeni uongo. Unapata umeolewa, tuseme most of them ina happen kwa baba wa kambo. Umeenda umeolewa na baba wa kambo na uko na wasichana wakubwa maybe 13, 15, 20, na upate hao wasichana wanataka kulala na huyo mbaba. Yaani huyo mbaba ndio anataka kulala na hao wasichana. Hizo kesi ziko ama haziko? Ziko. Wacheni ku stop beating the bush. Stop beating around the bush. And again guys, let's try to avoid this sugarcoating. Wewe guys, tuseme si umenini, umeenda Gulf, watoto wako sana sana umeachia hata mamako ama sistako ama bibi ya brathako. Si hao watoto wako saa zingine huwa wanateseka, wanakwambia wanateseka. Tusidanganyane, wachaneni kudanganya guys. Na imagine unatuma pesa na huyo ni your real mother. Me am a social media nini influencer and I create awareness. Sometimes hata napigiangwa simu naambiwa kimbia uniangalilie watoto. Naenda napata hata watoto washapelekewa kwa majirani. Watoto hata washararukiwa na mtu amekuwa akituma pesa ya manguo. Na huyo ni umeachia mamako ama sistako ama bibi wa brathako. What about Tash? Tash hapa si eti Tash ajulika, yani Tash hajahusika mahali na hao watoto. Because hao watoto ni wa Kanyari, like hao watoto ni biologically wa Kanyari. Tell me why huyu jamaa anakatalianga watoto. Na ujiulize, wakati ambao Betty Bayo alikuwa hai, hawa watoto walikuwa wanakatazwa kwenda kuona Kanyari. Hawa watoto walikuwa wanakatazwa kwenda kuona shosho. Hawa watoto walikuwa wanakatazwa kwenda kuona marafiki. Marafiki walikuwa wanakatazwa kukuja kutembelea watoto. And the big question, why is it that watoto wanakatazwa kwenda kuona biological father? Does it mean mtoto ni kama ashakuwa bibi juu walishafukuza hata mfanyikazi wako hapo wakiwa wawili? Huyu mtoto akifanywa kuwa bibi mtalaumu nani? Kanyari? Ama huyu jamaa Tash ako na watoto wake US, watoto wawili. Ameshawaachanisha huko. Why is it that anakatalia watoto wenye hata hayuko any related na wao, anaacha watoto wake US, biological kids anawaacha US, anaanikwa kila mahali na bado he is not ready to take the responsibility.
Like when the deal is so sweet, think twice. And I feel so bad for Kanyari. Unajua mimi saa zingine I feel so bad for Kanyari juu saa zingine najiuliza, eish, sasa Kanyari saa hii Betty Bayo hayuko. Saa hii shosho yao watoto hayuko karibu. At least abembeleze Tash, awaachilie watoto waende waone nani baba yao. You can't imagine hao watoto Betty Bayo akiwa, nilikuwa naona wakiwa mahali na Kanyari, wanakula mapiza, wanaenda trips, wanaenda wapi, wanaenda tangu Betty Bayo aende, mshaona hata hao watoto wakienda nini Dubai, vile walikuwa wanaenda Dubai mpaka na huyo Chiwawa wanalipiwa na Kanyari. Na yeye Kanyari siku hizi amechanuka, alisema hakuna cha kufanya shopping, hakuna cha nini cha nini. Hao watu akina Tash wanakula pesa ya Sky. Sky anaendanga anafanya nini endorsement na makampuni analipwa. Tukianzia na Raha, tukikuja na Phone Place, tukikuja na ziko mingi sana. I feel so bad aki for these kids. Na unajua this kid might be, maybe their minds might be manipulated, wanaweza kuwa wamebrainwashiwa. You never know. Wewe uko hapo ukisema oh, Tasha akae na watoto sijui ni... Guys, mtoto wa nyoka ni nyoka, na hata chokora huwa anajuanga watoto wake na huwa akatazwi kukaa na watoto wake. Hata mwenda wazimu naonanga akizaa na anashikilia mtoto wake. Kwanza ukimkaribia unatusiwa vibaya sana. So sioni vile mnaweza kuwa mna judge Kanyari, mnasema oh, anakuanga na mouthing sana, ataanza kusema sijui bla, mara watoto wamefanya nini. Kanyari anafaa apewe watoto wake. Imagine mpaka koti ilienda ikasikiza, hata hiyo kesi sijui ilienda aje, eh? Imagine unanyang'anywa watoto wako ukiwa mzima hivyo, uko mzima unanyang'anywa watoto. Eti watu wanamwambia sijui kama ni UMP afaitie UMP awachane na watoto. Who does that? It's an abomination even before God. Even Betty Bayo, wherever she is, she's not happy about whatever is happening. Mukataze shosho kuona watoto. Mukataze watoto wakiendanga kwa shosho. Mukataze mabro, masisters wa Betty Bayo wakienda kuona watoto. Mukataze watoto wakiendanga kwenda kwa kina familia ya Betty Bayo. Mukataze watoto wakiendanga kwa kina Kanyari. Eh? Muchukue akili zao watoto muzifix, mukizifix. Upate hata hakuna the close friend hawezi karibia hata hao watoto. Upate hata Sky anakuja kwa mitandao anaanza kutusi watu akiwapea advices za vile watakaa kwa marriage. Mtoto kama huyo anasema yeye hayuko ready kuendelea na college. We, hapa kuna siri fiche. Hapa kuna siri fiche na tusipo, let us pray for these kids. Siku moja kitalipuka, mark my words. Siku moja kitalipuka. Wait and see. Endeleeni na kurusha tu matusi. Mimi I don't care.